Lakini sasa hivi mzee ameenda amebetray hao watu wake. Sasa atasimama wapi? Kama Kisii ambaye ni eneo bunge ambayo ni region inashikana na Nyanza imeanza kumtoroka, utawaambia nini Wakamba wasimame naye? Kama kule watu wake wameanza kumtoroka, wewe sasa utaanza kufeel namna gani? Kama hao ndio walikuwa mahol wanampea nguvu, watu wake wameanza kumtoroka. Kama wewe mtoto wako ameanza kutoroka kwa boma, jirani atakuja simama na wewe kivipi sasa? Aje mzee aje akule, amalize mambo yake, aende nyumbani, aachie ground wale wenye wako. Waje kutuambia ati nani ataongoza? Kwani nani? Ni lazima Ruto aongoze? Nani ataongoza? Wakati Ruto hakuwa, kwani nani alijua atakuja kuongoza? Kuna yule atakuja kuongoza na atakuja na uongozi mzuri kuliko ule ambao uko hapa. Asanteni sana.
Serikali Kenya ni Kenya yetu na Kenya ni Kenya moja, si ndio? Na sisi wote tulikuwa tunataka amani, tukae na amani. 'Cause unajua hata wakati baba alikuwa anaenda AUC, nani alipropose jina yake? Si ni president alipropose ili aweze kwenda huko. But penye alikuwa ameenda, nani alikuwa anamfanyia campaign? All along tulikuwa tunaona hata president wetu alikuwa amependa baba, si ndio? Sasa kama president mwenyewe alikuwa amependa baba na wewe umpendi, eh? Juu hata yeye mwenyewe alikuwa anataka ahakikishe baba amefanya nini, amekuwa kiongozi wa AUC. But venye haikuwezekana, alisema basi kuja sasa tufanye kazi pamoja, tuunganishe Wakenya wakuwe kitu kimoja, ambapo saa hizi baba alikubali kuungana na president wetu ili wakuwe kitu kimoja, Kenya iendelee vizuri, watoto waweze kuenda shule, mambo hii venye maisha imekuwa juu waweze kutengeneza pamoja. Wengine wanasema hapa mambo ya saa mfanyi kazi, we unasema mambo ya saa ifanyi kazi na hujakata hiyo SHA, itakusaidia aje na hujakata? Si kwanza uende ukate uangalie kama ifanyi kazi. Saa inafanya kazi, inafanya kazi. Hebu. Sijaribu, nasema ukweli. Utajuaje ifanyi kazi na hauna hiyo SHA? Inafanya kazi. Haya, mwende mkate basi mconfirm kama inafanya ama ifanyi. Haya, wacha niwape example nyingine. Tunasema tu tunaongea juu tunasaidiana, tunajadiliana. Tuseme saa hizi mambo ya nini ya 844 imeisha, si ndio? Wameleta mambo na nini, what do we call it? CBC, si ndio? Sasa saa hii we unataka kuniambia kwa CBC ndio inaendelea. Unataka uchukue mtoto yako urudishe kwa mambo ya hiyo ya nini system ya kitambo na tayari imetolewa. Haiwezi, of course haiwezi fanya kazi. So saa hii chenye inaendelea, unaendelea na kitu yenye inaendelea. Like hata saa hizi NHIF ilikuwa inafanya kazi, for now haifanyi. Sasa nyinyi mmeshinda mkicomplain ati ile nini ya SHA haifanyi, but hiyo system ya SHA ya NHIF ilishatolewa. Chenye inaendelea saa hii ni hiyo SHA. Kwa hivyo ukikata hiyo SHA itakusaidia tu, lakini kama hujakata utajuaje haifanyi na hujakata na hauna? Haya, hiyo tuachane nayo. So mimi nawapenda, mimi nawapenda. Ni sawa, ni sawa. Mimi nawapenda. So chenye kitu kilioko yenye tunajua saa hii tumekuwa kitu kimoja, ODM na UDA ni kitu kimoja, si ndio? Sasa tupendane, tuone chenye tunaona sio iendi vizuri, hapo ndio tunarekebisha na inaendelea vizuri, si ndio? Saa hii ODM na UDM ni kitu kimoja. So tupendane tu. Kwa hivyo mimi nawapenda na tutazidi. Kwa majina sikuambia, kwa majina naitwa Sherifa Akinyi Kolum. Nimeolewa Rift Valley, but mimi ni msichana wa Kisumu. Sasa niko katikati.
Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Hii ni jenda. Sasa sina tuwe na heshima. Jenda akisema maoni yake, tunapata nafasi ya kufanya nini? Jenda akiongea tunapata nafasi yake. Hii kile nataka kusema ni kitu moja. Wacha kitu moja niwaambie. Mimi nimesema mbele yenu, mimi ni watu wawili ambao wamesaidiwa na SHA. Na SHA iwezi kukusaidia kama umesimama kando ya fence unasema SHA isaidie. Ile siku utafika hospitali ndio SHA inasaidia. Wale watu ambao wanapiga SHA, wacha niwaambie leo. Wale watu ambao wanapiga SHA, wewe saa hii enda pale, enda kwa mtandao, uende kuregister SHA. SHA itakuuliza details zako zote. Itakuuliza unafanya kazi gani, unafanya nini. Baada ya hiyo details zote, baadaye itakwambia ni pesa ngapi unafaa kukatwa. Kuna wengine hata tuko naye hapa wanakata 1000 juu ya SHA, si ni kweli? Si ni kweli? Kuna watu wanakata 2000 juu ya SHA. Na kuna mtu ako hapa anakata mia ngapi? 300. Kwa nini? Juu kulingana vile amejaza saini yake. Wale watu ambao wanapiga SHA ni hao wakubwa wetu ambao wako pale juu. Unapata mtu kama mheshimiwa anakata almost 30,000. Mtu kama daktari anakata kitu kama 4,000. Mtu kama wao wanafanya kazi kubwa kubwa wanakata pesa mingi ili kusaidia mtu ambaye yuko chini. Mimi niko hapa, ndio mara alifuata, bibi yake alikuwa mgonjwa hapa Mbagathi. Akamaliza wiki mbili. Wiki mbili mimi alikuwa anakuja 38,000. Alitoka bila kulipa hata shilingi moja. Bila hata kulipa shilingi moja na SHA. So SHA enda kwa hospitali ukatiwe SHA. Wacha wachana watu ambao wanakuja kwa barabara wanakujazia na simu, ukienda pale wakienda details zako wanapata inakuja jina nyingine sio yako. Enda kwa SHA. Pata shida ndio SHA itakusaidia. Usipinge kitu ambayo wewe mwenyewe unafanya nini? Itakusaidia. Tuingie kwa SHA, kata SHA, ufanye nini? Nikusaidie. Ya pili nasema hivi. Najua saa hii mahali imefika. Baba alikuwa mtu wa watu, si ni kweli? Lakini mahali imefika wale ambao watu wanasema baba amefanya nini? Amewasaliti. Kwa siasa kusalitiana iko na kupendana hii iko. Sio kila siku tutakuwa tunafurahisha mwanasiasa kwa anafurahisha watu wote. Juzi hapa wakati baba alikuwa anasimama, tulikuwa watu tulikuwa nyuma ya nani? Nyuma ya baba. Juu ile mapiano ambayo alikuwa anapigania wananchi. Baba amejaribu mara nne na kila mara kile kwa debe inakuwa anafanya nini? Amenyang'anywa. Kwa nini saa hii baba amesema sasa raundi hii sisimami, maneno kunyang'anywa nimewachana nayo. Nataka niwaachie nafasi ndio ili wananchi nisiwe kwa debe, wacha mimi nipatie kazi na ambaye mtu ambaye alinishinda nifanye naye kazi, niwache maneno mingi. Ule mtu ambaye mnataka, ambaye mnaona anafaa kushikilia hiyo position ambayo alikuwa nafasi anawachiwa. Baba jana opposition kwa Ruto, baba jana na maandamano kwa Ruto, baba jana kijojo kwa Ruto, baba amewacha hizo vitu zote. Kama kuna mwanaume ambaye anaweza vaa viatu ya Raila, ajitokeze, atoe wananchi, ambie wananchi shida ambayo inakuwa wananchi na apigane nayo na apige serikali. Lakini tuweze kufuata baba mali ameenda, tunaanza complain ya kuwa baba amesaliti nini? Amesaliti wananchi. Baba hata kama amekusaliti, kama huko chama angalia, kama huyu yule ambaye anakuja ako chama ya UDA, alipigia nini yeye kura. Saa hii baba amehama, ameenda ameingia kwa chama alikuwa anaumwa na baba. So sisi tunasema hivi, sisi kama watu wa ODM,
Mnani mheshimiwa, kuulize swali tafadhali.
Unajua ni vizuri kuongea. Huyu mwana Arsenal tunaenda kupiga mani. Mnapigwa 2-0. Nikafika kiongozi aliongea mara ya kwanza, tena ya pili. Ah, huyu anatuzoea. Anasema Raila atuachie sisi tuendelee. Tuko tayari na tumeshachukua. Nyinyi mko tayari kuchukua. Lakini kiti ya minority leader aachane nayo. Kama unataka kuenda kwa serikali, achane na kiti ya nini? Minority leader. Hii ndio tunauliza. Wacha kukatalia uko huku na utapasuka msamba mama. Wewe ambia baba aje kiti ya minority leader. Akienda sisi hatuna haja naye. Kwanza tumesha haya.
Ya yote sijakataa ya kuwa mnataka kiti ya minority, mnataka kiti ya minority, mna uwezo wa kuchukua hiyo kiti mkiwa pale kwa bunge? Hiyo ndio swali. Mko na uwezo wa kuchukua hiyo kiti kwa bunge pale?
Brother, ukasema minority, Moses Musalia Mudamba Mudavadi hatakuwa pale, na Musalia asipokuwa pale, sioni kama niko na furaha.
Sisi tunasema hivi, kiti yote, viti zote ambazo ziko kwa bunge, baba hajafungua kwa mgongo yake, ni Wanabunge wako pale wanafanya nini? Wanapeana. Kama mko na hiyo uwezo, endeni mchukue kiti ya minority, mchukue kiti ya hiyo yote mnataka, lakini tuache kucomplain ya kwa kila kitu baba, kila kitu baba. Sisi kama wafuasi wa leo tunasema kama muna uwezo kuchukua hizo viti, baba atazidi kuzichukua na atazidi kuishikilia. Asante.
Jichunge sana usikuwe kama Raila. Manake kama Raila. Manake Raila mara ya kwanza kabla hajakanyaga kwenye amekanyaga, alituambia anatutetea akiwa na grupu ya Kalonzo, Eugene na wengineo. Na kama saa hii yeye ameenda pande ile na wanataka waunganishe Wakenya, hangewacha hawa watu. Ni Wakenya gani tunaunganisha tukiwacha wengine nje? Tukikuja vile mwenzangu amesema kiti ya minority leader kwa bunge, mimi naweza kumuunga mkono na njia hii. Saa hii ODM imeenda na UDA pande moja, Wiper na vyama zingine zimebaki. Kwa nini hao wasipewe hiyo jukumu ya kukaa kwa hiyo kiti yenye inabaki yenye Raila alikuwa na watu wake? Kwani wenye wako kwa hiyo bunge hao sio wabunge? Wiper haina wabunge kwa hiyo bunge? Si wapewe hiyo nafasi? Isikuwe tunasema tunaunganisha Wakenya na tunawacha wengine nje. Kitu ya kwanza Raila angenifanyia ni kuchukua Martha Karua na Kalonzo ndani ya UDA kabla ya kitu kingine. Jambo lingine ni hili, maneno yenye ilikuwa kura ati Ruto ameenda kupigia combination yenye Ruto alifanya na Raila haingeweza kugonga mtu mmoja mwenye ako na watu, kadri yake iko na watu milioni 1.5. Sisi tuko milioni ngapi? Tuko milioni ngapi? So wakati tunaongea tujue ya kwamba
Nani Nelson? Unajua huyu ndio mwanasiasa mzuri amebaki huku.
Kuna maneno hapo umeongea. Hapo umekosea baba, Mr. Speaker, amekosea baba. Akisema ati baba angechukua kina Kalonzo. Kwani baba akisema Kalonzo aende kwa ile kitu yenye alipea ule Dorcas Oduor, si Kalonzo alikataa? Wewe baba yako amekupea kitu ukakataa. Au unataka kufanya nini? Haya, niambie unataka kufanya kama unasema Eugene, ni kama unasema Eugene, ndugu yako pale anaweza amepewa kazi mpaka mkienda nyumbani sasa unapitia barabara ya lami. Haya, sasa unasema pande ya Joho. Kama unataka kuongea mambo ya Uhuru, Uhuru alipewa nafasi akapewa Wakikuyu peke yake. Sasa wewe unasema baba angeenda na kina Kalonzo, alienda na hao, wao ndio wakakataa. Hapo rekebisha hapo.
tunaunganisha Wakenya, na hakuna vile utaweza acha Wakenya wengine nje unaenda na wengine, hiyo ni wrong. Ya pili, tunasikia kwamba Eugene nani, sikiza kwanza, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Wetangula alienda na Musalia, tukaambiwa nunua moja pata sosa.
Kwanza kwanza, hapo hautatoka hapo. Kuna hata kwa Bible, Mr. Chairman, jamaa alikuwa na watoto wake wawili. Mmoja akasema mimi nilikuwa mali yangu nifanye nini? Niende. Hapo asitoke hapo. Jamaa si alienda. Baadaye si alirudi. Ndio nasema Kalonzo aliambiwa achukue kiti, hata wabunge wanajua. Watu vijana aliambiwa achukue. Na akasimama kidete akasema sitaki. Kwa hiyo na support Kalonzo akakataa.
Hiyo ilikuwa kabla
Ukisema ni wa Kenya, Kalonzo ni Mkenya. Kalonzo akiingia kwa serikali kama pale amesema Wakamba wameingia. Sio ni Mkenya yule unasema hapo.
Kalonzo kupewa kiti ilikuwa kabla ya hii maneno kufanyika. Saa hii tunatangaza injili ya kuunganisha Wakenya. Hao Wakenya tumetaja wako wapi? That is my question. Wako wapi? Mimi usiniambie Eugene na Musalia. Musalia alinunuliwa, Eugene akapeana sosa. Sasa baba amenunuliwa, nani amepeana sosa? Kalonzo hajapeana sosa. Wangara Badeni Martha Karua hajapeana sosa. Alafu ni nini tunashinda tukizunguka hapa? Ile nafasi imebaki kwa bunge, peni Kalonzo na Wiper. Hapo mtakuwa mmeunganisha Wakenya. Bila hiyo mimi bado. Kitu inaitwa SHA ni jina ya Wahindi. Wakina Patel, msikuje hapo mnatuambia SHA SHA SHA. What is SHA? SHA ni jina ya Kihindi bwana. Ukiangalia vizuri, nani anaitwa SHA? Si ni Muhindi? Alafu sasa ukikuja unamwambia SHA SHA ni nini?
Hiyo jina Ruto anakulia. Hiyo tu jina.
So mimi nikisimama hapa nikisema uunganishi wa Kenya niko na haki. Mimi ni mwana UDA, lakini kama Kalonzo bado atakuwa ako kwa baridi na wabunge wake wako kwa bunge wanatetea wananchi wa Wiper ama wananchi wa Kenya, hiyo mnanidanganya. Asante.
Nikijibu ndugu yangu upande wa minority. Nafikiri pale bunge ni wabunge wenyewe wanajitetea, si kweli? Wabunge wa hao wabunge wa Wiper. Hapo tunaona kwa historia juzi hapa tukiongea hata kama tunafuatilia nini mazungumzo ambayo wa leaders from Eastern. Ukiona vile mtu aliongea juzi, wakati vile leaders aliongea, hao watu wote kwa saa hii nawaambia wanaelekea wapi kwa serikali. Minority hakuna mtu anakuja kupatiwa kama amekalia amekaa. Kama wanataka waende wapiganie wapi? Kwa bunge. Na kwa bunge kule kuna wanaume kama wao. Huwezi kuwa umekataa kuingia kwa serikali uende upatiwe. Hata hiyo kina Junet, kwa nini walipata Junet? Wakapata, kwa nini walipata kwa wapatiwa watu ODM wengi? Juu ODM ndio kuna wabunge wengi. Hata sasa tukienda pale wasema hataki kupatiana hiyo minority. Kwa hiyo itakuwa ni ODM. Kwa majadiliano ya Raila na Ruto, hakuna mahali wamesema, hakuna mahali ODM imesema wameingia kwa serikali. Sisi tumeingia pale kusaidiana. Hiyo tu, hakuna mahali hata vile Sifuna alisema, hakuna mahali tumeingia kwa coalition, ni agreement ya kusaidiana kiserikali. Kama kuna shida yote, they are still there, tufanye nini? Kupigania wakiwa ndani. Hiyo maneno ya kusema mtu apatiwe, hakuna, hatuwezi patiana.
Bwana Chairman, Raila na chama chake plus muungano wa Azimio, jambo lolote lenye lilikuwa likiwekwa kwa meza, Kalonzo ndiye alikuwa anatuma. Kalonzo ametumwa na chama cha Azimio mara ngapi kwa mikutano Naivasha kujadili na chama cha UDA kwa meza, na analeta report, anapea Raila, this is the report. Leo hii mbona anawachwa nyuma? Mimi kungekuwa ni kitu chochote, yeye ndiye angekuwa mtu wa kwanza kusaini, sababu yeye ndiye amekuwa akiwakilisha upande wa upinzani katika mikutano yote zenye zimekuwa. Yeye amekuwa kwa committee na alikuwa anachaguliwa na Raila tangulia, akifuatisha hao wengine. Leo hii mbona yeye anawachwa nyuma? That is my question. Mimi nikijibiwa hiyo niambie hivi hivi nirizike, mimi hata sitakuwa mbaya na hata sitahama Kenya, nitakuwa bado Mkenya.
Hey, Mr. Chairman, this is what I want to tell you. Kuna kitu moja nataka nikwambie. That's the point of correction. Kwa bunge ODM si ati hao ndio wana vyama mingi. ODM Azimio is a coalition. Ndio kwa sababu wako na wabunge wengi. Unasikia? Number of Azimio, hao wote Azimio, my friend. Azimio ndio wengi kwenye bunge. Lakini moja katika chama moja kwa vyama vyote ODM ndio iko na wabunge wengi. But kuna coalition. Hiyo coalition Azimio, can you tell us, tuambie vitu mbili hapo kunaendaje, my friend, so I understand you. Why is it saying that ODM ndio wengi? Why? But hii chama si ilikuwa ni coalition mzee? It is coalition. So wacha kutudanganya. Tuambie ukweli.
Na mjibu nikimwambia hivi, tulikuwa na maungano ya Azimio, si kweli? Na kwa hiyo maungano ya Azimio, ni chama gani ilikuwa na wabunge wengi? Si ni ODM? Kama ODM kuna chama wengi, inamaanisha pia Azimio wenyewe wana control. Anything wakitaka wanafanya nini? Wanachukua. So ndio sababu wakati walipoenda bunge, Raila alipata viti mingi, jioni alikuwa na wabunge wengi. So hiyo story ya kusema ati kwa nini ODM inachukua, ODM inapata hizo viti kulingana na zile wabunge wako nayo. So kama unakuuma, tafuta chama yako, weka wabunge wengi, waende huko wapate viti ambao wanataka. Sasa hii Kalonzo kuna good chance, amepatiwa nafasi ya kupigania hiyo position ambayo anataka. Then ndio next time apate wabunge wengi ambao anataka.
Ni swali tu nilikuwa namuuliza. Sisi tunajua ODM ile kitu tumekuwa tukipigania ni uongozi bora, sio kitu inaitwa demokrasia. Sasa nataka unieleze, kwa sababu wakati ambapo tunachagua tunakuwa na serikali na opposition. Serikali inachukua the majority side, si ndio? Na opposition inachukua the minority side, si ndio? So already Raila hakuna siri huko, yeye ameingia kwa serikali direct, hiyo tunajua.
Mbona asiachilie kama yeye ni mwanademokrasia halisi, mbona asiachilie minority ichukuliwe na wale ambao wamebaki kwa minority, the second party, kwa sababu si lazima yeye ashaingia kwa serikali tayari.
Unajua saa zingine siasa huwa inakuwa vigumu kufanya nini? Kuelewa. Sisi kama watu wa ODM ambao tulikuwa pale tukafuatilia majadiliano ambayo ilikuwa kati ya serikali na UDA, hakuna mahali tulisema sisi kama ODM tuko ndani ya serikali. Hata juzi, sikiza, hata juzi Gachagua amesema ndio sababu kila mara Raila huwa wabunge wake wanachukua na kwa serikali. Juu Raila huwa anachukua watu ambao wamesoma, wanajua kitu ambacho anafaa kufanya. Ndio sababu kila mara Raila anawekwa serikali, ndio anajua kitu ambacho anafaa kufanya. So kwa saa hii mimi nasema hivi, vitu zote ambao opposition inafaa kuchukua, ODM itachukua. Kama hizo chama zingine haziwezi chukua, wacha wakae huko, ikifika wakati wao wanafanya nini? Hii ni wakati wetu. So hii ni wakati wa ODM, watazidi kutawala bunge, watazidi kusukuma hizo viti za bunge, wale ambao wanaumwa. Hizo chama ambazo zinafomiwa, tafuteni wabunge ambao 2027 ikifika, muwe na sauti huko. Si ati watu mtu kishatafuta wabunge wake, ana control bunge, mnakuja kusema ati kwa nini awache? Awachie nani? Nani atake uongozi? Hiyo mtangoja sana. Na bado kwa saa hii hizo maviti ambazo zilifukuzwa, umesikia Uhuru amepata, amepata wengine ODM kutoka ukiangalia ile viti zote ambazo za komiti za bunge, wale watu wote ambao walifukuzwa, tumepatia ODM yote. Sababu gani? ODM iko na sauti wapi? Kwa bunge. So wao wanaua, wacha wakae kando, ODM ifanye kazi mpaka 2027. Mkiona haiwezekani, muunge chama yenu, mpango wa bunge, ndio after 2027 muwe na sauti huko. Kwa saa hii hizo komiti zote ambazo zinafanyiwa kwa bunge, Raila bado atazidi kupatiwa.